Haleluya. Kuna mchungaji mmoja ninayemfahamu. Huyu mchungaji ana shauku sana ya kuona matendo ya miujiza yanafanyika, na ametangaza kanisani kwake. Amesema, jamani, waleteni wagonjwa wa kila aina. Lakini na yeye ni anaomba ile mbaya. Yaani anaomba, ni anaomba, yeye ni muombaji kwa ukweli. Na mimi mwenyewe nimemkubali. Kwa maombi anaomba. Mimi siku moja nikawa najisemesha kwenye nafsi yangu, nikasema hakika Mungu atamtumia huyu mtu kwa sababu ya ile shauku yake, kwa sababu ya ile nia yake, kwa sababu ya kumtafuta Bwana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo tunakaa na vipofu hawaoni? Kwa nini leo tunakaa na vilema? Kwa nini leo tunakaa na wagonjwa miaka nenda rudi hawaponi? Hebu tumtake Bwana na nguvu zake. Tukimtaka Bwana na nguvu zake, hayo yote yanafanyika, kwa sababu nguvu ya uwezesho ndio inayofanya ile miujiza. Mimi nimesema kwa kweli, yule mchungaji nimesema sio muda wataanza kuona, sio muda matendo ya miujiza yataanza kufanyika kwake. Kwa nini? Kwa sababu ya ile shauku yake ya kumtaka Bwana afanye. Na sisi wote hapa kwa nia moja, tukiwa na shauku kama hiyo ya kutaka Bwana afanye matendo ya miujiza yafanyike kama alivyokuwa yanafanyika kwenye kanisa la kwanza, kama alivyokuwa yanafanyika kwenye Agano la Kale, yatafanyika. Maana sio sisi, lakini ni Mungu anayetuwezesha. Haleluya. Kwa hiyo tusijidharau wala tusione hiyo karama ni mtu fulani ndiye anayo ya kuombea na watu kupona. Hata wewe Mungu anaweza kukutumia. Hata mimi Mungu anaweza kunitumia, lakini tunatakiwa tumtazame yeye anayeweza kuponya. Tumtazame yeye anayeweza kutoa nguvu. Tumtazame yeye anayeweza kutuwezesha. Haleluya. Lakini kizuizi kingine ni kukubaliana na mawazo ya kushindwa ya watu wengine. Mawazo ya kushindwa ya watu wengine. Kuna watu wengine ambao ukikaa nao wanakuambia tu hadithi zao za kushindwa. Wanakuambia tu jinsi walivyojaribu wakashindwa. Nimejaribu hiki, nimeshindwa. Nimeenda kuanzisha kanisa limefungwa. Nimeenda sijui kufanyaje kumebuma. Yaani kila mahali kwamba kila anapojaribu imeshindikana. Mungu atusaidie sana. Watu wanaosimulia stori za kushindwa, usipende kukaa nao, watakuharibu kiroho chako. Yaani imani yao ya kushindwa itakuingia na wewe. Usikae nao. Mungu atusaidie sana. Usikae nao kabisa. Maana tunatakiwa tumtegemee Mungu. Kaa na watu ambao wanakiri ushindi wa Mungu. Kaa na watu wanaoshindi uweza wa Mungu. Kaa na watu ambao wanakiri ya kwamba hata kama kwa sasa hali ni ngumu, lakini najua Bwana atafanya njia. Haleluya. Hata kama mazingira ni magumu, hata kama hali ni ngumu, hata kama unaangalia huoni chochote kinachoendelea, endelea kumtazama Mungu, atatoa njia. Haleluya. Inawezekana ni kipindi tu cha matengenezo. Baada ya matengenezo mambo yanakaa vizuri, mambo yanaendelea kuwa mepesi, mambo yanaendelea kuwa marahisi. Kwa hiyo usikate tamaa, usikae na hao watu wa kukukatisha tamaa. Watie moyo hao watu, waambie jamani, Mungu anaweza. Sawa jamani? Waambie Mungu anaweza. Waambie huu ni wakati tu tunapita, lakini Mungu anaweza kufanya. Tuendelee kumwangalia Mungu. Ukiona hawaeleweki, na wewe sogea. Haleluya. Sogea pembeni manake. Sogea kabisa pembeni. Mimi kuna mtu mmoja, kuna mama mmoja ambaye kwenye section yetu ni kiongozi, kwenye section ni kiongozi wa idara fulani. Sasa kila alivyokuwa ananipigia, alikuwa ananipigia ananiambia mchungaji hivi na hivi, anaanza kusema watu anawasema mpaka na watu wa jimbo. Mimi nikamwambia mume wangu, nikamwambia mama fulani mimi anavyonipigia simu yani Naiangalia tu hivi, inaita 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 mpaka inakata. Nikamwambia sina amani ya kupokea hii simu ya huyu mama, maana ninapopokea tu anaanza kuniingizia chachu kwenye moyo wangu, na mimi sitaki mambo ya chachu kwenye moyo wangu. Baba akaniambia ukiona anazidi sana mwambie. Sasa napo unajua unapomwambia mtu ukweli saa nyingine unatakiwa ujipange pia, ili asikuone kama unamshambulia, si ndio? Mimi nikawa sikumwambia, mimi nikaingia tu kwenye maombi. Nikamwambia Mungu, mimi uhusiano wangu na huyu mama siupendi, kwa sababu kila anavyonipigia anasema watu, anasema watu. Basi mimi nikaamua, nikasema akipiga nitaacha iite, alafu baadaye nitamtafuta kwa muda wangu mfupi, nimsikilize kwa kifupi na nimkatie simu kwa kifupi. Kwa hiyo hiyo ikawa dawa. Anapoanza kusimulia namwambia samahani, na shughuli ninafanya hapa, naendelea na shughuli zangu. Samahani, na shughuli ninafanya hapa, naendelea na shughuli zangu. Mpaka leo nilikata huo mzizi. Mungu atusaidie sana. Na wewe pia kama unaona kwamba mtu anakuharibu, usipende kukaa naye, maana atakuharibu, atakuingizia kitu kibaya ndani ya maisha yako cha kukufanya wewe ushindwe kumwangalia Mungu, ushindwe kumtegemea Mungu, uingie kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuthubutu. Haleluya. Tuangalie vitu sasa vichache ambavyo vinaweza kutusaidia kumtegemea Mungu na nguvu zake na nguvu yake ya uwezeshaji. Kitu cha kwanza, tuendelee kujenga imani zetu kwa kuangalia mambo muhimu ambayo Mungu ametenda kwa watu waliopita. Kwa mfano, kila siku tunasoma maandiko. Mara kwa mara tunasoma maandiko. Tunaona jinsi ambavyo Mungu amewatumia watu wengi kwenye Agano la Kale, amewatumia watu kwenye Agano Jipya kufanya mambo makubwa kwa uweza wake. Tujifunze ile mifano ya Biblia. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 6 na mstari ule wa 14 na 16, tunamuona Mungu akimtumia Gideon kufanya mambo makubwa, kwenda kuwaokoa Waisraeli kwenye mikono ya Wamidiani. Lakini Gideon alikuwa anajiona kwamba mimi siwezi, alikuwa anaona kwamba mimi sifai, lakini Mungu akamwambia nenda kwa huo uwezo wako ulionao, maana anayefanya ni mimi, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gideon akatii, akaondoka, akafanya na Mungu akamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunamuona Musa kwenye kitabu cha Kutoka kuanzia ule mlango wa 3 na kuendelea. Mlango wa 3, milango mingi pale inazungumza jinsi ambavyo Mungu alimwita Musa na jinsi alivyomtuma Misri kwa Farao na yale mapigo ambayo Mungu aliyaamuru Musa akayafanye kule. Na baadaye tunaona jinsi ambavyo Musa aliweza kufanikiwa kwa uweza wa Mungu kuweza kuwatoa wana wa Israeli Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu kama hao, watu wakuu wa Mungu, tunaangalia jinsi Mungu alivyowasaidia, tunaangalia jinsi Mungu alivyowapigania, tunaangalia jinsi Mungu alivyotembea nao, na sisi tunajifunza kitu. Tunasema hapana, Mungu kama ulitembea na Musa, Mungu kama ulikuwa pamoja na Musa ukamwezesha mpaka akafanya lile kusudi ulilomkusudia na likafanikiwa, hata mimi Mungu najua utanisaidia. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kujifunza mifano ya watu kama hao. Tunamuona pia Daudi na Goliathi kwenye Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 37 mpaka 40. Tunaona jinsi ambavyo Daudi aliweza kumwendea Goliathi ambaye alikuwa mtesi wa wana wa Israeli. Akamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Alimwambia wananijia kwa rungu na fumo na mikuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na lile jina likamtia nguvu, na lile jina likampa uwezo, na lile jina Kumuua Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze mifano mikubwa kutoka kwenye Biblia. Lakini pia tunaona pia jinsi ambavyo kwenye kitabu cha Waebrania 11 na mstari ule wa 29 tunaona jinsi ambavyo kwa imani Mungu aliwasaidia wana wa Israeli wakapita kwenye nchi kavu ndani ya bahari. Wakati huo kulitokea nini? Wakati wana wa Israeli wamesharuhusiwa kutoka Misri, wanatembea sasa kuondoka. Huku nyuma Farao akawafuatilia na jeshi lake, na mbele kuna bahari ya Shamu. Walipoangalia hawana pa kukimbilia, wakasema tutafanya nini? Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo yako piga maji. Na Mungu kwa kutumia ile fimbo ya Musa akatengeneza njia katikati ya bahari, wana wa Israeli wakawa wamevuka salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu tukimtegemea, Mungu ana njia. Yaani Mungu hana kizuizi chochote cha kufanya kitu chochote mahali popote wakati wowote. Mungu anaweza kufanya kitu chochote mahali popote wakati wowote, maana ana uwezo wote, ana nguvu zote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatakiwa tu tumwangalie. Wakati Petro akiwa kifungoni, malaika walitumwa usiku, wakatoka ule usiku wakamfungua. Wakati anafunguliwa hata ajitambui tambui, amefika nje ndo anajikuta kwamba kumbe siko tena kifungoni. Mungu hazuiliwi na kitu chochote.
Amen.
Mungu anaweza kufanya. Mungu ana uwezo mkubwa wa kufanya kuliko tunavyofikiri. Na tukitaka kujua kwamba Mungu ana uwezo mkubwa, hebu tumpe nafasi. Tumpe nafasi ndani yetu. Tumpe nafasi kwenye maisha yetu. Tumpe nafasi atuonyeshe ukuu wake. Tumpe nafasi atuonyeshe nguvu zake. Tumpe nafasi atuonyeshe uwezeshaji wake ukoje. Ndipo utakapotoka pale ukisema hakika nimemuona Mungu. Utatoka pale ukisema hakika huyu Mungu sintamwacha. Utatoka pale ukisema hakika huyu Mungu anatenda miujiza. Miujiza tusisimuliwe tu na watu wengine, lakini na sisi tutulie chini ya miguu ya Mungu, ili na sisi atutumie, na sisi tuinuke tuseme hakika Bwana amefanya.
Amen.
Kwa hiyo njia nyingine ambayo pia tunatakiwa kufanya, tujifunze vitu kwa watu ambao tunaishi nao, ambao wamekuwa mfano kwenye jamii, watu ambao wamekuwa wakitumiwa na Mungu kwenye jamii, watu ambao wamekuwa wakifanya mambo kwenye jamii. Tukae nao chini, tuwasikilize, tuwaambie umepitaje mpaka ukafika hapa. Watu wengine tunaogopa kuwaendea kuwauliza umefanyaje mpaka ukafika hapa, lakini hiyo ni njia mojawapo ya kufanya tuendelee kumwangalia Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu, kwamba wale waliopita ambao tuko nao leo sio wale tena kwenye Biblia waliopita, ambao tuko nao leo. Umefanyaje ndugu yangu mpaka ikawa hivi? Umefanyaje mpaka ukafika mahali hapa? Atakusimulia jinsi alivyofanya. Atakwambia mimi nilianza na maombi, nilianza na maombi, nikamuomba Mungu, nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie, nataka kujenga kanisa, sioni njia, washirika ni wachache na kanisa ninataka kujenga ili watu wako waje wakuabudu, lakini sikuwa na njia. Nilipomwendea Mungu, nikamuomba Mungu, Mungu akanisikia, Mungu akaniinulia watu, Mungu akaanza kufungua milango. Ukashangaa mtu huko anakwambia mimi nakupa mabati, mwingine anasema mimi ninakupa mbao za kupaulia, mwingine anasema mimi ninakupa madirisha, mwingine anasema mimi nakuletea matofali. Maana Mungu anatumia watu.
Amen. Amina.
Mungu ashuki kutoka mbinguni kuja kutujengea makanisa.
Mungu anatuinulia watu ili mradi tunatakiwa tumwangalie yeye, ili mradi macho yetu yamtazame yeye. Mahali popote ambapo upo, mahali popote unapotumika, naomba asubuhi ya leo uende na ujumbe huu ya kwamba unatakiwa kumwangalia Mungu, unatakiwa kuweka imani yako kwa Mungu, unatakiwa kupata nguvu kwa anayetoa nguvu, unatakiwa kupata nguvu ya uwezesho kwa anayeweza kuwezesha. Maana ukifanya hivyo kila kitu kitakaa vizuri, lakini ukiwaangalia watu utakwama. Niombe praise mje huku mbele. Naomba tusimame. Mungu ametupa majukumu mengi ya kufanya, na wengine wana majukumu lakini na wanajitambua kwamba Mungu ameniambia nifanye hivi na hivi, lakini mpaka leo hii hujathubutu kufanya kile ambacho Mungu amekuambia ufanye. Lakini wengine wamekuwa wakitegemea nguvu zao, wamekuwa wakitegemea uwezo wao, wengine wamekuwa na kiburi, wengine wanaona kwamba mimi ninaweza bila msaada wa Mungu, mimi ninaweza. Hawa maana anasema ninawapinga wenye kiburi, lakini ninawapa neema wanyenyekevu. Mungu anaweza kutupatia neema, Mungu anaweza kutusaidia tena. Kwa hiyo kama unahitaji msaada wa Mungu,